Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, naweza kusema kwamba yuko serious sana kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba timu ya Young Africans inazidi kuimarika na inazidi kuwa tishio barani Afrika na kuhakikisha kwamba inakuwa moja ya klabu ambazo ni giant zinazoogopeka barani Afrika, baada ya kuhusisha au kuhusishwa kwenye sakata zima ambalo hivi sasa lina zungumzo sana, hususan kwenye swala zima la moja mchezaji ambaye ameonekana kuwa ni upcoming, ambaye ni tishio hususan kwa wachezaji wenye umri mdogo. Yani inamaanisha kwamba mchezaji ambaye ana energy, mchezaji ambaye ana speed, mchezaji ambaye anajua kudribble mpira, mchezaji ambaye anajua kutengeneza nafasi na mchezaji ambaye ni hatarishi. Na mchezaji huyu ambaye anahusishwa ni mchezaji kutoka nchi ya Ghana, na maana kwamba huyu ni raia wa nchi ya Ghana na anafahamika kama Azizi Isa ndio jina lake. Sasa baada ya Aziz Ki kutua, sasa tunaweza kusema kwamba pacha wa Aziz Ki mwingine anakuja ambaye ni Azizi Isa. Simaanishi kwamba pacha ni watu wawili ambao wamezaliwa pamoja, la hasha, nazungumzia kwamba ni wachezaji ambao wenye ufanano mkubwa sana katika swala zima la uchezaji, ndio maana nasema kwamba ni pacha wa Aziz Ki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye huenda akitua kweli Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili endapo litakapofika, basi naweza kusema kwamba Yanga wamelamba dume kwa hiki ambacho watachukua wamekipata kutoka nchi ya Ghana. Na naweza kusema kwamba hivyo Young Africans wameanza mambo mapema, hawataki tena kuchelewa au hawataki kufanya masuala ya usajili ambayo yanakuwa ya kubahatisha pale muda unavyoisha wa kufanya usajili. Kwa hiyo Young Africans wameanza mapema swala hili la kuhakikisha kwamba wanazungumza na mawakala wa wachezaji ili kuhakikisha kwamba endapo itakapofika dirisha kubwa la usajili wanahakikisha kwamba wanakuwa na machaguo sahihi au watakuwa tayari wameshapata machaguo sahihi na kuhakikisha kwamba tayari wachezaji hao wanakuwa tayari wameshazungumza nao, na kitakachokuwa cha kusubiriwa tu ni kuweka sahihi au kutia saini mikataba ambayo wamekuwa wamekubaliana. Kwa hiyo kwa Young Africans naweza kusema ndio kitu ambacho kinawapa advantage au faida kubwa sana ya kupata wachezaji wazuri, kwa sababu wamekuwa wakifanya maandalizi mapema, hususan katika masuala mazima ya usajili. Wanafanya ile scouting mapema na kuhakikisha kwamba kwa wanapofanya selection ya mchezaji basi anakuwa the best player katika kwa kila kitu, namaanisha kwamba kila kitu ambacho wanachukua wanakihitaji kutoka kwa huyo mchezaji. Kwa hiyo hiki kitu ambacho naweza kusema kwamba wanatumia, yani kwamba technique unayotumia naweza kusema kwamba ni technique bora sana kuhusishwa katika swala zima la usajili, na vilabu vingi naweza kusema kwamba huenda vikaiga kupitia Young Africans, hususan katika swala zima la kufanya preparation mapema ya kufanya usajili wa wachezaji ambao wanaona wana viwango wa kuchezea katika klabu hiyo ambayo wanahitaji ichezwe. Sasa na kitu ambacho naweza kusema kwamba Engineer Hersi amefanikiwa ni kwamba amekuwa na timu bora. Unasema kwamba ana cabinet nzuri au ana kamati nzuri ya usajili ambayo inamrahisishia yeye kupata wachezaji ambao wenye quality nzuri na kuhakikisha kwamba wanaimarisha klabu ya Young Africans. Na tukitolea mifano kama usajili wa Yao, usajili wa Aziz Ki, usajili wa Pacome Zouzoua, ni usajili ambao unaweza kusema kwamba Yanga toka wafanye masuala mazima ya usajili hawajai kukosea, japokuwa wamekuwa wakifanya usajili baadhi ya wachezaji kuonekana viwango vyao vya kawaida, lakini kwa asilimia 90 plus basi Young Africans wamefanikiwa kwenye usajili, na asilimia zilizobaki nadhani ni kwa wale wachezaji ambao wameonekana hawana viwango, ambao ni wachache, ambao wachezaji hao ambao unaweza kusema kwamba si namba kubwa.